Unakuwa nami Mwanaisha Lukani, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mengi ya kimichezo tunaenda kuyazungumza kuelekea mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wana mchezo dhidi ya Geita. Utakuwa ni mchezo aina gani? Mchungaji atafunguka. Mchungaji, habari yako?
Salama salama.
Mzima wewe?
Mungu ni mwema sana. Yeah.
Naona mapambano yanaendelea ya kuzitafuta alama tatu muhimu. Kesho Simba dhidi ya Geita Gold. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa ukiangalia nafasi ya pili ina ushindani mkubwa?
Mchezo utakuwa mgumu. Maana Simba naye anatafuta nafasi ya pili. Geita naye anataka ajiweke sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni tight sana. Mechi itakuwa ngumu kwa ujumla. Na hizi mechi za mwisho kila mtu anataka kujinasua, anataka kushuka daraja, mwingine ambaye anataka abaki kwenye ligi, abaki a maintain kubaki katikati. Simba naye anatafuta nafasi ya kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa ujumla mechi itakuwa ngumu sana. Yeah.
Mechi itakuwa ngumu sana. Ukimsikiliza kocha Mgunda anajinasibu, anasema alama tatu muhimu lazima, na kikosi chake wamejipanga vile vile. Kama mashabiki wa Simba mna imani hiyo?
Sasa hivi itakachokuja tunakipokea kwa sababu sasa hivi hatuna cha kupoteza. Mbaya zaidi tushakosa ubingwa, sasa hivi tunagombea nafasi ya pili. Dalili zinaonyesha tena tunaweza tukapata nafasi ya pili au tusiipate. Kwa hiyo kwa ujumla mechi itakuwa ni ngumu sana. Mimi rai yangu kwa viongozi wa Simba Sports Club kwa kipindi kilichobaki wajikite kwenye swala la usajili. Muda mwaka huu tushapoteza. Wajikite kwenye swala la usajili, watafute wachezaji wenye uwezo mkubwa kuja kulikava ndani ya Simba ili mwaka kesho tuweze kuchukua ubingwa. Ukiangalia kwa ujumla ni kwamba mwaka huu Simba Sports Club kapoteza vyote, kapoteza vikombe vyote, kapoteza heshima tena tumepoteza kwa aibu kubwa, kufungwa na mtani mara mbili. Vyote juu ya vyote kule mwaka huu tumepoteza. Na viongozi wa Simba Sports Club mimi najaribu kuwapa moyo tena kwa mara nyingine. Wafanye wanavyofanya, wafanye juu chini. Wajaribu kusajili wachezaji wenye viwango vikubwa. And then tuweze kuipiku mwaka kesho Yanga Afrika asichukue ubingwa mara ya 4 mfululizo. Aishie kwenye mara hii ya tatu. Tutafute wachezaji wenye uwezo kupigania Simba ili tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu na klabu bingwa, tuende finali ama tuchukue ubingwa wa Afrika.
Hapo umezungumzia swala zima la usajili. Mpaka hivi sasa tetesi tayari zimeshaanza kuzungumzwa, wachezaji mbalimbali wenye ubora wao wanahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo mchezaji wa ASEC Mimosas Serge Pokou anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo viongozi wakifanikisha dili hili, mtakuwa mmepata mchezaji mzuri na kuja kukata kiu ya mashabiki wa Simba.
Hata wale waliopo ukichanganya na Akram mwaka kesho kama atakuwepo, Fred yule ukamwacha, ukatafuta steka mwingine anakuwa mbadala wake wa pili, hawa kina Chasambi unaoona hawa, ukawapa nguvu hawa kina Barua, timu mbona sio mbaya sana. Shida inakuja kwamba matatizo yaliyopo ndani ya Simba ndio inabidi wa viongozi wayamalize ili Simba irudi katika mfumo wao wa toka zamani, Simba ya ushindi. Hawafai bila kujua kwamba mpira kushika nafasi ya kwanza ya pili yote ni mpira, na ile shika nafasi ya kwanza na ya pili ya tatu sio mbovu kama watu wanavyofikiria, ila tu malengo yalikuwa ni ubingwa. Lakini viongozi wa Simba mimi nawaomba, narudia tena, wafanye wanavyofanya ili tuweze kuchukua ubingwa mwaka kesho, ili Yanga asichukue ubingwa mara 4 mfululizo. Watafuta wachezaji wenye uwezo, hata kama watashindwa wajaribu kutuhusisha hata sisi. Tunaweza tukawapa mbinu mbadala, au wanapokwama sisi tunaweza tukatoa mawazo yetu, mawazo ya fedha au mawazo ya kimuongozo, wakaleta wachezaji wenye uwezo wa kuiongoza Simba Sports Club. Watu wasidharauliane eti kwa sababu mimi siko pale. Mimi ukinipa mawazo, nikitoa mawazo yangu inabidi wangeyafuata mawazo yangu. Simba isipofikia hapo ilipofikia. Mfano mtu kama kuna striker alitoka Azam, mtu kama yule Dube. Simba angepata Dube pale, angempata huyo Akram,
Ilitumwa ofa.
angepata Akramu, angempata Dube, Chasambi waliopo, Barua waliopo. Mbona Simba inafanya vizuri? Hata Fred ukimuongeza ikiwa kama mbadala, anafanya vizuri. Mara dakika za mwisho tumeona Fred anazidi kuimprove siku inavyozidi kwenda. Mbaya zaidi ni kwamba viongozi wetu wao wamevikwa shoku ya washabiki. Washabiki wamejaribu kuwalazimisha waonekane kwamba wamefanya vibaya, lakini mimi nawapa hope viongozi wa Simba wasikate tamaa, muda uliobaki bado ni mwingi, watafute wachezaji Wasajili vizuri and then tuende kufanya vizuri klabu bingwa pamoja na ligi kuu.
Young Africans tarehe 25 wanakabidhiwa ubingwa wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni siku gani, mchungaji?
Kabla sijaanza kuzungumzia hilo, nataka nihoji GSM kwa nini anadhamini vilabu zaidi ya 6
Si ana fedha.
na sheria iruhusu ndani ya wachezaji ndani ya vilabu 6 ndani ya kila ligi kuu GSM anavidhamini, na TFF tunashangaa wako kimya. Pamoja na Yanga kuchukua ubingwa, hiyo nayo imechangia. Haiwezekani akutana na Mungo afu na Mungo amfunge Yanga. Huyo huyo ndio anayetoa hela ufadhili, hiyo haiwezekani. Pili, tunaenda mbali zaidi. Hii mechi ya kesho kutwa wanaposema hiyo parade wanataka kuifanya Yanga Afrika, wanastahili waifanye kwa sababu si mabingwa. Kama ni mabingwa wanastahili. Kama nimemsikia anasema kwamba pale Msimbazi watasimama kidogo, hawatapita. Wasimame tu, mbona hata mwaka jana amesimama. Ni wakati wao wa kutamba, watambe, na sisi mwaka kesho tutatamba. Narudi tena kwa GSM.
Ndio.
GSM kwa nini anafadhili vilabu 6 afu TFF watoe tamko? Watoe tamko kwa nini? Ikiwezekana Mo na yeye aweke uwekezaji ndani ya vilabu 6 au zaidi ya hivyo ndani ya ligi kuu. Lakini TFF yuko kimya. Ile ni swala ambalo kwenye ligi kuu ni tatizo. Na Simba Sports Club ili swala wamelisemea sana, na vilabu vingine nashangaa kwa nini wasemi. Kwa sababu Yanga vilabu ambao wanavidhamini ndio hivyo anakutana navyo na anachukua alama 6. Jamaa mmoja akaniuliza, ina maana Simba naye kuchukua alama 6 naye amedhaminiwa na GSM?
Amedhaminiwa.
Mimi najaribu kujijibu na kujibu. Mimi naenda mbaya zaidi kwamba hivi spirit ya ushindi ikianza, hata ukitana na mtu bora wako unamfunga. Ile spirit ukianza nayo. Na kanuni za ushindi ukianza kushinda mpaka mwisho wako unakuwa na spirit ya kushinda. Hata mchezaji hata akicheza Ndondo Cup akiwa anafunga magoli mengi, ukimpeleka ligi kuu au ligi yote ataendelea kufunga kwa sababu ile spirit itaendelea. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club tunalaumu kwa nini GSM aendelee kudhamini vilabu 6 ndani ya ligi wakati ligi inamdhamini. Hiyo kitu kwa kweli sisi hatujapendezewa, na tunataka TFF watoe tamko, watoke hadharani watuambie kwa nini GSM wanafanya vitu kama vile na wao wakiwa bado wako kimya.
Ndio. Semaji la CAF Ahmed Ali amezungumza na kusema Aziz Ki pamoja na Feitoto mna mipango yao.
Hiyo ni maneno, kuna maneno ya kujifurahisha na kuna maneno ya kweli na kuna tetesi. Inawezekana aliyozungumza analijua kwamba labda Aziz Ki anataka kuja Simba na Feitoto anataka kuja Simba. Inawezekana hayo mambo anayajua. Lakini kwa ujumla ni kwamba wajipange kwa ajili ya mwaka kesho. Hatutaki porojo tena. Hata siku ya Simba Day wajaribu kuleta wachezaji wenye uwezo mkubwa ili hata sisi tuhamasike kwenda uwanjani. Wakileta wachezaji ambao sio, siku hiyo sidhani kama watapata watu. Lakini wakileta wachezaji wenye uwezo, siku ya Simba Day tutajazana kwa ajili ya kwenda kuona wachezaji wapya. Na mimi na imani kwa kelele zote hizi ambazo Ten Hag amezisikia, Mo amezisikia, na hisi mwaka huu atafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Nahisi msimu unaofuata mtafanya vizuri zaidi.
Kwa sababu kelele za mwaka huu ilikuwa sio za kitoto. Kelele ni nyingi mno. Mpaka niliitisha maandamano, umeona bana? Nikazungumza maneno mengi nataka kuiongoza Simba. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinawafikia. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kelele wamezisikia na washajua shida ya Simba iko wapi, watafanya vizuri na imani na viongozi watafanya vizuri mwaka kesho. Na namuomba Ten Hag kama ananisikia, alivyokuwa anafanya zamani afanye tena kipindi hiki. Atafute wachezaji wenye uwezo mkubwa. Ashirikiane na kamati ya usajili waweze kuleta wachezaji wenye uwezo waivushe Simba hapa iliko. Kwa hiyo mimi bado niko nyuma yao. Ushauri watakaohitaji kwangu nishawaambia. Wakihitaji ushauri wa kifedha mimi nipo. Wakihitaji ushauri wa mawazo mimi nipo. Kwa hiyo wao tu wataamua wanitafute mimi kwa njia ipi. Namba za simu zipo. Ushauri wowote wanaotaka mimi nitaweza kuwapa. Na mbinu, kwa sababu mimi sina mbinu. Na mbinu zote wanazotaka kwa ajili ya ushindi mimi nipo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha. Muda wakinihitaji watanipata nitoe mawazo yangu ndani ya Simba ili tuweze kwenda mbali zaidi.